Habari wapendwa wangu, karibu sana kwenye channel hii, karibu sana kwenye video ya leo. Make sure una subscribe, unaweka notifications on and then kila ninapopost video uweze kuwa notified na kuweza kupata ujumbe ambao ninakuwa nimeshare kwa siku husika. Nimewamiss sana, it has been a while toka nimepost last time, but ni kutokana na majukumu tu, so twende kwenye video ya leo. Leo nataka kuongelea kitu kimoja tu ambacho kinawakwamisha watu wengi sana katika kuweza kujipatia maendeleo. Maendeleo ni mkusanyiko wa utendaji kazi wa mambo mengi ambayo mtu kwa pamoja akiweza kuyafanya, akiweza kuwa makini nayo, basi yanamsaidia katika kuchangia kwenye mafanikio yake kwenye maisha, kwenye maendeleo yake kwenye maisha. Mojawapo ya mambo muhimu sana ambayo mtu anatakiwa kuyazingatia ili kuweza kupata mafanikio ni kuhakikisha kwamba anakuwa ni mtu makini, anakuwa ni mtu anayejiheshimu na anakuwa ni mtu ambaye anaheshimu kile anachokiahidi kwa watu wengine, anaheshimu mawazo yake na anayafanyia kazi mawazo yake. Lakini pia anatekeleza ahadi ambazo ameahidi kuzitekeleza kwa namna ambavyo ameahidi kuzitekeleza. Na kama atajikuta mtu huyo kwamba kwa sababu moja au nyingine, sababu ya msingi ambayo itamfanya ashindwe kutekeleza kile alichoahidi kutekeleza, basi atatoa taarifa kwa wakati kuhusiana na kushindwa kwake kutekeleza jambo hilo, akiambatisha na sababu ambazo zimempelekea yeye kushindwa kuweza kulifanya jambo hilo. Sasa kuna watu wengi sana wanafeli kwenye maisha kwa sababu ya kuwa na tabia moja tu ya ubabaishaji. Watanzania tulio wengi ni wababaishaji. Waafrika tulio wengi ni wababaishaji. Ni wababaishaji kazini, ni wababaishaji kwenye mahusiano, ni wababaishaji katika biashara, ni wababaishaji katika mambo yetu mengi ya kila siku, ni wababaishaji katika urafiki, ni wababaishaji hata katika majukumu yetu kama watoto kwa wazazi wetu. Yaani kiufupi, wengi tunaishi katika tabia ya ubabaishaji. Na kwa bahati mbaya tumeifanya hii kuwa kama ni utamaduni wa kawaida kabisa kuwa mbabaishaji. Tunaona ndio utaratibu, tunaona ndio mwenendo wa maisha, tunaona ndio utaratibu wetu sisi kama Watanzania, kama Waafrika, ndivyo tunavyoenenda. Ubabaishaji kwa lugha nyepesi, tukitaka tutafute tafsiri, ni kwamba wewe unakuwa ni mtu ambaye huwezi ukasema nitafanya kitu fulani na ukaweza kukitekeleza. Let's say mmepangiana na mtu ahadi ya kukutana saa 3 asubuhi kwa ajili ya kikao cha masaa 2 kujadili jambo fulani la kibiashara au jambo fulani la maendeleo. Sasa kwa mtu ambaye ni mbabaishaji, yeye badala ya kufika saa 3 asubuhi atakaa kimya mpaka inafika saa 5 bila kutoa taarifa yoyote kwa yule mtu aliyeahidiana naye kukutana naye. Lakini atakapotafutwa ndipo atakapoanza kueleza sababu za kwa nini amechelewa, lakini yuko njiani anakuja. Yule mtu aliyeahidi kuonana naye ataendelea kumvumilia kwamba amesema anafika ndani ya dakika 10. Lakini atajikuta badala ya yule mtu kufika saa 6, I mean saa 5 na dakika 10, anajikuta inafika saa 6 kamili, lakini yule mtu yuko kimya, hajatoa tena taarifa nyingine. Anafanya huyu mtu juhudi tena ambaye amekuwa akimsubiri ya kumtafuta tena kwenye simu, bwana vipi, mbona tena hutokei? Ah, nilikutana na foleni barabarani lakini siko mbali, niko tu nakaribia. Anakuja kufika saa 6:30 na anaona ni kawaida tu, asielewe kwamba huo ni ubabaishaji. Ubabaishaji uko pia katika makazini, katika maeneo ya kazi zetu. Kuna watu wanafanya kazi kwa ubabaishaji. Bwana, tukutane, tujadili, kuna jambo fulani tunatakiwa tulifanyie maamuzi, nimeambiwa nishirikiane na wewe. Ah, tuonane kesho bwana, nanili saa 5. Au tuonane kesho saa 6 mchana. Sawa. Nafika saa 6 mchana kimya, akimfuata yule mwenzie ofisini, bwana, nimekuja nikuone hivi na hivi, yani ndo naingia kwenye kikao sasa hivi. Wakati jana unaniahidi kwamba tutaonana, Muda fulani, na wewe ndio uliotoa huo muda, ulikuwa hujui kwamba kuna kikao, kwa sababu kikao unachokisema sio kikao cha ghafla, ni kikao ambacho kiko kwenye ratiba. Haya, yule anakwenda kwenye kikao, akirudi basi sasa ukishamaliza kikao tuonane saa ngapi? Ah, kikao hichi by saa 8 kitakuwa kimeisha, tuonane saa 9 au tuonane saa 10, nitakaa mpaka muda wa ziada, nitakusubiri, nitakaa mpaka muda wa ziada, tutaweza kuonana. Akija kumwangalia saa 10, kwanza hamjulishi chochote. Akija kumwangalia saa 10 anaambiwa ah, huyu ameshaondoka. Sasa wewe ulisema kwamba ukitoka kwenye kikao tutakutana na ukanitajia muda. Sasa iweje umeondoka bila hata kunipa taarifa yoyote? Huu ni ubabaishaji. Haya, kuna ubabaishaji hata katika masuala ya mahusiano. Mtu amekubembeleza we kwa muda mrefu, bwana, mimi nakuelewa, mimi nakupenda, mimi nakujali, mimi nakuthamini, Mwisho kweli unasema labda huyu kijana ana nia njema na mimi, pengine ataweza kweli kuwa na mimi kwenye mahusiano, ataniheshimu na baadaye tutaweza kutengeneza familia yetu, atanioa. Unaamua kuwa naye mahusiano, ukishaanza kumuonyesha tu upendo, basi na yeye anageuka, anaanza kukuonyesha chuki. Kwa hiyo wewe unamuonyesha upendo, unamrudishia upendo alioanza kukuonyesha mwanzo, alafu yeye anageuka, anaanza kukuonyesha chuki. Huo ni ubabaishaji. Kama mtu ulikuwa humtaki, ulikuwa unamfatafata wa nini kwenda kutibua feelings zake, halafu baadaye unageuka? Huo ni ubabaishaji. Sasa wapendwa wangu, niwaambie kitu. Pamoja na kwamba sisi Watanzania na Waafrika kwa ujumla katika maeneo mengi tumejizoelesha sana kuwa na tabia ya ubabaishaji na tunaona kama ni tabia ya kawaida tu ambayo tunaweza tukaendelea nayo na tukapiga hatua za maendeleo kwenye maisha yetu. Jibu ni hapana. Ubabaishaji unaathiri maisha yetu kwa kiwango kikubwa sana. Unaathiri maendeleo yetu kwa kiwango kikubwa sana. Watu hawawezi wakakutake serious wakishaona dalili za tabia za ubabaishaji, ama ukishaonyesha tabia za ubabaishaji katika kudili nao. Inawezekana ungeweza kupata business partner mzuri sana na mkaweza kushirikiana kufanya biashara kwa mafanikio, lakini unashindwa kumpata kwa sababu washagundua wewe tabia zako ni za ubabaishaji. Utaongea kitu lakini hutotenda. Kwa hiyo umejawa na ubabaishaji, na hivyo mwisho wa siku hakuna kitu ambacho mtaweza kukiaccomplish kwa pamoja kama ambavyo mnapanga. Tabia ya ubabaishaji imewafanya watu wengi wapoteze muda ambao ni muda wa thamani ambao wangeweza kuutumia kufanya maendeleo. Lakini kwa vile waliamua kujikita katika kufanya ubabaishaji na kufanya uzembe uzembe tu wa hapa na pale, basi miaka imeendelea kukatika na muda ule ambao wanatamani kutulia sasa na kuweza kujikita kuwa serious na kufanya mambo ya maendeleo na ya maana, wanajikuta wameshapoteza reputation nzuri kwa watu ambao walikuwa ni watu muhimu, wangeweza kuwashika mkono na kusaidiana nao na kuweza kuwasaidia kufika mahali fulani katika hatua za kutafuta maendeleo. Sasa wapendwa wangu, ninachotaka kusema ni nini kwenye video ya leo? Nataka kusema kwamba tuache ubabaishaji. Tuache ubabaishaji. Kuwa serious na maisha yako. Kuwa serious naonyesha kwamba kweli unataka kupata maendeleo kwenye maisha yako. Acha ubabaishaji. Ili watu wakuamini, ili watu wakuthamini, ili watu waelewe unachowapendekezea, unachowashauri, lazima waone level fulani ya kujiheshimu na ya kuheshimu kile unachoahidi kukifanya, na kwamba hutosema tu kwamba nitafanya, bali kweli utaweza kufanya. Lakini ukiendelea na tabia ya ubabaishaji, na kuhakikishia maendeleo kama yatakuja, basi yatakuwa ni kwa taratibu sana.